Umeona? Tukaenda mpaka huko kwa huyo mzee. Tulivyofika huko, nashukuru tulimkuta na yuko hupo porini ndani ndani sana ise. Umeona? Tulivyofika huko tukakutana na huyo mzee. Mzee yani tulivyofika tu yule mzee, cha ajabu akaanza kutuelezea si shida zetu zote. Mzee akatuambia, nyie mmekuja mna shida na utajiri. Na mimi kwanza kabisa akatuambia mkitaka utajiri upo. Upo, na nishasaidia watu wengi sana kupata utajiri na watu wengi sana wamefanikiwa. Lakini hiyo njia ya kwenda kupata huo utajiri ni ngumu mno. Umeona? Ina masharti magumu mno. Twende tukalitafute yai la bundi hiyo matatu. Umeona? Mkishapata hayo mayai matatu mniletee. Umeona? Ila mkifika huko kuna dawa inabidi mfanye. Huyo bundi yeye mwenyewe amweze mkachukua kwa nguvu.
Yes, mtazamaji wa Fetty Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa ndani ya Fetty Media. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na mikasa ambayo ndugu zetu wanakutana nayo. Mbele yetu hapo ni jamaa ambaye ameweza kukutana na mkasa mzito sana katika maisha yake. Ameweza kunisimulia kwa ufupi, nami nikaona sio mbaya kwa sababu ni kitu ambacho kimenigusa ndani ya moyo wangu, na mkasa wake kusema kweli ni mkasa ambao unasikitisha, unahuzunisha, nami nikaona sio mbaya niwasogezee wafuatiliaji wangu hapa Fetty Media, nanyi pia mpate kufahamu. Vipi kaka?
Ase safi, inakuwaje?
Kwema?
Kwema kabisa.
Okay, mtazamaji wa Fetty Media anataka kufahamu kwa ufupi labda kwa majina na familia kama nani?
Ase mimi ananiita Isa Chuma.
Okay, ndugu yangu Isa, siku ya jana ulinipigia simu japokuwa ilikuwa usiku na ukanisimulia mkasa wako. Umeweza kunigusa nami nikaona niache shughuli zangu nikufuate kwa kile ambacho umeweza kusimulia.
Kwanza kabisa nashukuru sana kwa sababu jana tu kwa muda mfupi nilivyokuelezea na siku ya leo umeweza kufika na tumeweza kufanya mawasiliano mpaka umenikuta hapa. Aise nashukuru sana.
Ndio kazi yetu. Sasa ningependa ushirikiane na wafuatiliaji wangu hapa Fetty Media nao wapate kufahamu ni kipi ambacho kimeweza kukuta.
Aise kuhusu janga ambalo limenikuta, inanisikitisha sana kusema ukweli.
Ikaze, tunajua kwamba ni mkasa mzito sana kwa sababu mwenyewe umeweza kunisimulia siku ya jana, sikuweza kupata usingizi kabisa.
Kweli. Unajua sisi kama vijana wengi tuna ndoto za kufanikiwa katika maisha yetu. Unaweza kukuta kijana hana kazi, hana kitu chochote, lakini ana ndoto ya kufanikiwa. Mmoja hapo nilikuwa ni mimi. Umeona? Nilikuwa sina kazi, sina kitu chochote, lakini nilikuwa ninatamani mafanikio. Umeona? Na siku zote wanasemaga tamaa mbele, mauti nyuma.
Kwa nini unasema hivi? Mtazamaji wa Fetty Media anahamu sana kujua ni kipi ambacho kimeweza kukuta.
Nakumbuka nilikuwaga nasikiaga tu haya maswala, sijui kuna utajiri wa kuna nili wa kufoja ambao unaweza ukafanya 1 2 3 unafanikiwa katika maisha. Umeona? Nikaona basi sio mbaya na mimi naweza nikajaribu kujiingiza huko, je, naweza nikafanikiwa? Umeona? Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, kusema kweli sitomtaja jina, ila yeye mwenyewe alipata story kwa watu bwana, kuna mzee mmoja, mzee fulani fulani hivi, ukienda pale kwake kama ukiwa una shida na utajiri, anafanyaje? Anakusaidia. Umeona? Nikamwambia basi ndugu yangu, unaonaje tukaenda wote huko kwa huyo mzee ili mradi tuweze kuforce tupate huo utajiri. Umeona? Akaniambia basi sawa, hakuna shida, tunaweza tukaenda. Nakumbuka tukafunga safari, huyo mzee kusema kweli anapatikana mbali sana, hata mkoa wenyewe siwezi nikautaja, lakini anapatikana mkoani. Umeona? Tukaenda mpaka huko kwa huyo mzee. Tulivyofika huko, nashukuru tulimkuta na yuko hupo porini ndani ndani sana ise. Umeona? Tulivyofika huko tukakutana na huyo mzee. Mzee yani tulivyofika tu yule mzee, cha ajabu akaanza kutuelezea si shida zetu zote. Kwanza hata sijui mimi mwenyewe jina langu alilijua vipi, sijui yule jamaa jina lake alilijua vipi.
Wewe unaitwa fulani, wangapi kuzaliwa, hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi.
Pengine labda ukuwaza kwamba huyo mshikaji wangu pengine labda ndo amemhadisia vyote hivi, au naye alikuwa hajaifika, alipata tu story.
Yaani kama nilivyokueleza mara ya kwanza, yeye mwenyewe jamaa alipataga story kwamba huyo mzee anapatikana sehemu fulani. Hata tulipokuwa tunaenda huko tulikuwa tunaulizia, bwana tunaenda sehemu fulani hivi na hivi hivi, ndio tukaelekezwa mpaka tukafaje, tukafika kwa huyo mzee. Umeona? Sasa ndo kilinishangaza sana kuona yule mzee anafanyaje, anajua kila kitu chetu. Mzee akatuambia, nyie mmekuja mna shida na utajiri, na mimi kwanza kabisa sitoweza kuwauliza kwamba mna kazi, najua nyie wote hamna kazi, lakini mnahitaji kuwa na mafanikio, kuwa matajiri. Tukamwambia saa ndio. Umeona? Akatuambia mkitaka utajiri upo, upo, na nishasaidia watu wengi sana kupata utajiri na watu wengi sana wamefanikiwa, lakini hiyo njia ya kwenda kupata huo utajiri ni ngumu mno. Umeona? Ina masharti magumu mno. Umeona? Akatuambiaje, twende tukalitafute yai la bundi. Nafikiri unamfahamu bundi.
Yai la bundi. Bundi si ndege.
Ya, ndio, yai la bundi. Akatuambia
Samahani, hivi bundi anataga au anazaa?
Kwa maelezo yake anasema bundi alikuwa ana, mimi ninavyojua
Sielewi.
ni yai anataga yule bundi. Umeona, hazai, anataga. Umeona, akasema twende tukatafute yai lake. Akasema mimi sitoenda, lakini nitawapa maelekezo. Muende huko mkalitafute yai la bundi, linapatikana milimani, yani ndani ndani. Umeona? Akasema mkiweza kulipata hilo yai la bundi, yanakuwepo hayo matatu. Umeona? Mkishapata hayo mayai matatu mniletee. Umeona? Ila mkifika huko kuna dawa inabidi mfanye. Huyo bundi yeye mwenyewe hamwezi mkachukua kwa nguvu, lakini bundi yeye mwenyewe ndiye atakayeamua kuwapa mayai. Je, aidha awape yai moja, mawili au matatu, inategemea nyinyi wenyewe mtapatana naye vipi. Umeona? Mimi nikawa siamini. Nikasema hivi kweli kabisa bundi mnyama kabisa akuruhusu kabisa akupe yai lake? Akasema ndio.
Alielekeza kabisa na location.
Na yani akatuelekeza kabisa, nendeni hivi na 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 hivi. Nikamwambia sawa basi hamna shida. Aisee, akatuambia kwanza muda wenyewe wa kwenda kuchukua hilo yai ni usiku. Umeona? Ni usiku. Tulifunga safari na jamaa tukaenda mpaka huko. Aisee, ni njia ni ngumu sana, yani njia zenyewe hazipitiki. Tunavuka maji, tunafanya hivi, yani polini juu ya polini, milimani huko ndani ndani kabisa. Tunaenda kulitafuta hilo yai. Umeona? Nashukuru tulifika hilo eneo lenyewe. Kuna sehemu yani kuna kama kichuguu, si kichuguu, kimechongoka kwa juu kabisa yani. Afu ndo kimejitengenezea. Yani kama yani hata sijui nikuelezeaje kusema ukweli. Lakini iko kiota kimekaa mazingira fulani ya ajabu sana. Yani mazingira ya ajabu mno.
Ni kichuguzi.
Ni kichuguu. Umeona? Tulipofika pale, bahati nzuri alikuwa ametupa dawa na tukamkuta mpaka bundi mwenyewe. Kuna baadhi ya nyimbo akatuelekeza, akatuambia tumuimbie yule bundi. Umeona?
Kwa haraka haraka ukuogopa, maana bundi anasifika kwa sifa mbaya mbaya.
Ndugu yangu, unajua siku zote ukiwa na shida afu ukiwa unataka kitu fulani, yani ni kuogopa, niliogopa, lakini kwa kuwa nina shida
Au mlipuliziwa dawa ili msiogope?
Hatukupuliziwa dawa kusema ukweli. Ila kuogopa niliogopa, lakini kwa kuwa nilikuwa na shida nikaona basi sawa, hamna shida, nitafanyaje? Umeona? Tumefika mpaka pale tukamkuta bundi, bundi mkubwa. Sijawahi kuona bundi kama yule. Yaani bundi ni mkubwa, yani
Alikuwa na rangi gani?
Aise, hata rangi yake siwezi kuielezea, sijui ile rangi ya aina gani ile. Kwa sababu kama nilivyosema tulifika usiku. Umeona? Kwa hiyo yani kwa haraka haraka sikuweza kumjua ni rangi ipi. Umeona?
Bahati nzuri kuna nyimbo alituelekeza akatuambia mkifika pale mnaimba hizo nyimbo. Umeona? Ye mkitoka hapo kuna unga mnaumwagia mwagia pale, tunaumwagia, lakini yule bundi ana masharti. Kama yeye atakupa yai lake, umeona, yai kama yai, kumbuka ile yai ndani yake kuna mtoto, kwamba ametoa nini? Ametoa mtoto wake. Unalijua hilo eh? Kwamba sawa yeye ametoa yai, je, na mimi kwa mganga, kwa maelezo ya mganga kule alivyokuwa ametuelezea kwamba kumbukeni kwamba yule bundi anavyowapa yai anatoa mtoto wake. Umeona eh? Sasa haijulikani, je, yule mtoto aliyemtoa lile yai, je, ni la kwanza kulinanili kulitaga au la pili kulitaga au la tatu kulitaga? Umeona eh? Sasa inategemea amekupa yai la ngapi kwa upande wako wewe. Umeona? Bahati nzuri tulivyoimba zile nyimbo, yule bundi akadondosha pale yai chini. Umeona? Sasa masharti yale yalikuwa yanakuja kutupa sisi ukakasi kwamba hatujui ni yai la ngapi ambalo ametupa. Kumbuka yeye ametoa mtoto, kwa na lile yai ni mtoto. Umeona? Na sisi hapa tukichukua, je, na sisi tupo tayari kutoa kitu kama yeye alichukua amekitoa?
Kitu gani sasa, ni mtoto au?
Kwa maelezo ya mganga alivyokuwa ametuelekeza, akatuambia kwamba kumbuka yeye mwenyewe ametoa.